Naam, tazama namna ambavyo kikosi cha Young Africans kikiwa katika bandari hii ya Dar es Salaam kuelekea Zanzibar visiwani kwa ajili ya kujiandaa na mechi zijazo za NBC Premier League. So far so good, tunaona ni jinsi gani ambavyo Miguel Angel Gamondi anawasiliana na Walter Harrison kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Ni kituo kinachofuata ni wapi? Kituo kinachofuata ni New Amaan Complex Zanzibar, katika kuhakikisha wanafanya maandalizi ndani ya wiki hizi mbili ambazo zimesalia, na kila kitu kitakwenda vizuri, kila kitu kitakuwa sawa sawia kabisa utakaporejea Tanzania bara katika mechi zijazo za NBC Premier League. Moja kati ya vitu ambavyo Young Africans wanavyohitaji hivi sasa ni relaxation time, ni muda wa kupumzika, kuhakikisha kila mchezaji ana retain quality yake, kila mchezaji anapata muda wa kupumzika na kutengeneza mazingira mapya wao kuendelea kupambana ama kuipambania nembo ya klabu ya Young Africans ambayo kwa mechi za hivi karibuni imeonekana kuwa ni moja kati ya timu ambazo zimedrop katika swala zima la quality, kwa maana ya kutengeneza nafasi, lakini pia upachikaji wa mabao umekuwa ni bin hoi kweli kweli kwa upande wa Young Africans. Ni nini hasa ambacho pengine kinaweza kikafanyika this time around? Ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, ni kwanza kupata muda wa kupumzika, kuenjoy, lakini pia kujifunza vitu vingi. Ukiangalia this time around ligi imebadilika kweli kweli, timu zimekuwa zikicheza kwa tahadhari kubwa, timu zimekuwa zikicheza kwa competition kubwa, kitu ambacho pia kimekuwa kikiwagharimu Young Africans. So far so good, pengine ni tunaona ni jinsi gani ambavyo kwa nyakati hizi chache ama kwa siku hizi chache ambazo wamezipata kama sehemu ya mapumziko, basi wanaweza kuongeza kitu chochote kitu watapokuwa wanarejea katika mshike mshike ama katika patashika za NBC Premier League. Wachezaji takriban wote wa Young Africans ambao tunawafahamu tayari wamekwisha kujiunga katika eneo hili na so far so good. Huyu ni Dickson Kibabage akiwa na Prince Mpumelelo Dube, na hapa mwingine huyu ni Abutwalib Mshery, goalkeeper namba 3 wa Young Africans, na so far huyu ni Mudathir Yahya anaelekea kwao kwa maana ya visiwa vile vya Zanzibar. Naam, ni moja kati ya wachezaji ambao amekuwa na kiwango bora sana akitokea Azam ya Football Club. Yeye alikuwa na Abubakar Salum Sure Boy, tunaweza tukamuita hivyo, lakini so far tunaona ni jinsi gani ambavyo amekuwa na contribution, amekuwa na mchango mkubwa, amekuwa na fighting spirit, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye ameamua mechi nyingi ndani ya kikosi hicho cha Wanajangwani. Na hivi ambavyo tunazungumza tunamuona hapa Abubakar Salum Sure Boy, na huyu ni mmoja kati ya makameramani ndani ya kikosi cha Young Africans ambaye anasafiri na timu kuelekea visiwani Zanzibar. Huyu ni Yao Kouassi Attohoula akiwa na Pacome Pedro Zouzoua, mziki mkubwa kweli kweli. So far ni moja kati ya watu ambao wanapenda mziki, ni addiction wa mziki, na hiki ndicho ambacho kinaonekana. Moja, mziki ni mkubwa na the vibe wako na vibe kubwa kweli kweli, na pengine ni utamaduni wao watu kutokea katika zile mataifa ya kaskazini wamekuwa na utamaduni wa kupenda mziki. Tunazungumzia mataifa yale Senegal, tunazungumzia mataifa ya Equatorial Guinea, so far tunazungumzia Ivory Coast, tunazungumzia Guinea Bissau, tunazungumzia Burkina Faso, na huyu ni ya mwamba wa Ouagadougou, si mwingine ni Stefan Magician Aziz Ki akiwa na begi yake na anaelekea wapi? Basi ni visiwani Zanzibar. Chadrack Isaka Boka ni fullback wa kushoto wa Young Africans na ambaye of course yupo katika kiwango bora mara baada ya kujiunga na klabu hiyo akichukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala, nyota ambaye of course ametimkia kule katika klabu ile ya Lupopo ya pale nchini Kongo, na hivi ndivyo ambavyo mabadiliko hayo yalifanyika, na Chadrack Isaka Boka amejiunga na Young Africans kuchukua nafasi ya moja kati ya wachezaji ambao walibarikiwa uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu, Chadrack Isaka Boka. Ni vitu vya kufurahisha kwelikweli, ni masuala ya kufurahisha kwelikweli, ni msafara uliojaa watu wenye uweledi wa kulisakata na kusoma michezo, ni msafara uliojaa vipaji vikubwa, ni msafara ambao umejaa watu wengi ambao wanaofahamu mchezo wa mpira wa miguu, na ndicho ambacho kinaonekana na ndicho ambacho kinafanyika. Na hili ni gari ambalo limebeba mashabiki, limebeba wachezaji wa Young Africans, ni gari ambayo imebeba matumaini ya wanajangwani, ni gari ambayo imebeba furaha za mashabiki wa Young Africans, ni gari ambayo imebeba viongozi wa Young Africans, ni gari ambayo imebeba ndoto nyingi za klabu ya Young Africans. Hili ni gari ambalo limebeba kila kitu kinachohusiana na Young Africans. Wanaume hawa ambao wanashuka katika hili gari na ndio wanaume ambao mara nyingi wamekuwa wakisambaza furaha kwa upande wa mashabiki wa Yanga. Ni wanaume ambao wanafanya kazi kubwa kuhakikisha mashabiki wa Young Africans wanaendelea kuwa na furaha wakati wote na saa yoyote, na this time around wapo katika mchakato wa kuhakikisha wanaendelea kusambaza furaha hiyo. Naam, ni katika vitu ambavyo na unaweza ukavipenda jinsi ambavyo wachezaji wa Young Africans.
Wanavyo behave, behavior yao wakiwa katika viwanja vya mazoezi, behavior yao wakiwa katika nje ya the training grounds inakuwa ni behavior ambayo ni very fantastic conclusion and impressive one. Ni watu ambao wanaishi friendly kabisa, na huyu ni kocha Miguel Gamondi. Wengine na wengi wachezaji wengi wanapenda kumuita Faza kwa maana ya baba, yani kama ni mlezi ambaye amekuwa akizitumikia ndoto zao kwa kiasi kikubwa sana, na this time around tunaona katika kila kitu ambacho kimefanyika ndani ya kikosi hiki cha Wanajangwani, basi hapana shaka tunaona ni project ambayo inaendelea kuwa maintained, inaendelea kuenziwa na kuimarishwa siku hadi siku. Lengo kubwa la klabu hii ya Yanga ni kuweza kuconquer kama si kutawala, kudominate soka la Afrika. Hiyo ni moja kati ya target yao kubwa ambayo wana dream nayo na imekuwa hivyo. Na huyu ni nyota wa Young Africans katika dimba lile la kati ambapo tunamzungumzia Mganda huyu si mwingine ni Khalid Aucho akiwa sambamba na Jean Othos Baleke, unaweza kumuita Jumanne Baleke. Huyu ni Aziz Stefan Ki mwamba wa Ouagadougou kama ambavyo nimekujuza hapo awali, akiwa na wachezaji wenzake akielekea visiwani Zanzibar. Ni moto utawaka huko kwelikweli. Ni maandalizi mafupi ya siku takriban 4 kuhakikisha wachezaji wana relax, kuhakikisha wachezaji wana train na kujifunza vitu vingi na kaza wa kaza ni kuhakikisha wanarudi katika michuano ya NBC Premier League wakiwa full nondo, wakiwa well compact, wakiwa well organized, wakiwa very dangerous, na hicho ndicho ambacho kinatafutwa katika michezo kaza kaza ambazo wamekuwa wakicheza, na plani yao kubwa ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri kwa mantiki ya kwamba yes, ni msafara wa wanaume takriban 35 ambao wamejiunga katika wapo katika kiwanja hiki cha ndege cha kimataifa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam kuelekea kule Zanzibar, na ni wanaume ambao wanakwenda kufanya maandalizi kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Ni departures, wale ambao wanaondoka kwa maana wanasafiri ama ni wale ambao wanasafiri kuelekea sehemu tofauti tofauti tofauti, na kituo kinachofuata Young Africans ni New Amaan Complex Zanzibar, kiwanja ambacho kitakwenda kutikiswa nyasi zake kwa mazoezi lukuki, mazoezi mubashara, mazoezi hadhimu kabisa, kila kitu kwenda vizuri, na hicho ndicho ambacho kinatakiwa kifanyike. Naam, hawa ni nyota wa Young Africans, hawa ni makamanda wa Young Africans, hizi ni record maker, hawa ni record makers wa Young Africans ambao mara nyingi wamekuwa wakifanya kazi iliyotukuka, wakiwa wamekuwa wakifanya kazi ambayo ni very fantastic crucial and impressive one. Moja kati ya watu ambao wako vizuri kweli kweli ni Jean Othos Baleke, nyota wa zamani wa Simba Sports Club aliyojiunga na klabu hiyo akitokea huko Msimbazi na hivi sasa yuko Jangwani. Hii kila kitu kinaonekana kwenda vizuri, kila kitu kinaonekana kwenda very tactically. Na huyu ni Duke Abuya akiwa na Prince Mpumelelo Dube na kocha Miguel Angel Gamondi. Mwamba huyu yuko hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. So far so good, tunamuona ni jinsi gani ambavyo naye amekuwa akistrive, amekuwa akipigania ndoto za klabu hii kubwa barani Afrika, na ndicho ambacho kinaonekana. Na huyu ni Aziz Andabwile akiwa na nyuma hapa ni Ibrahim Bacca na wachezaji wengine wengi tu ambao wanaendelea.